Karibu Latona Hotel.
Sasa vijana wangu, sikiliza. Wewe unaacha ibada, si ndio? Ibada liko hapa. Leo juma ngapi? Sasa hebu fikiria leo, hata katika ibada hii la sasa kungekuwa ya kwamba kuna Simba na Yanga inachezwa pale, Eh? Wapo? Wapo? Saa ngapi? Saa 10. Wachungaji mutaona. Ibada. Mtu ambaye ameokoka anakubali kuacha ibada kwenda kwa ajili ya nini? Huo ni Ukristo. Umegeuzwa. Ni mapenzi ya Mungu. Unaona? Kwa hivyo nakuta sisi tunayumba yumba tu. Tunazolewa na mvumo wa dunia ambao maandiko yanasema tugeuzwe, tufanywe upya nia zetu, tuweze kujua ni nini mapenzi ya Mungu ya kumpendeza na ukamilifu. Hebu tuangalie mtu mwingine. Mtu mwingine anaitwa Musa. Tuangalie mtu mmoja mwingine anaitwa Musa. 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 Tuangalie Kutoka 3. Kutoka 3.
Neno la Mungu linasema, malaika wa Bwana akamtokea
Malaika wa Bwana akamtokea
katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Musa akasema, nitageuka sasa nione maono haya, maana yake nini? Kwa nini kijiti hiki hakiteketei?
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka,
Bwana alipoona ya kwamba amegeuka
ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti,
ili atazame, sauti ikatokea kwenye kile kijiti, akasema,
akasema, Musa. Akasema, mimi hapa.
Sauti ile ikasema Musa. Alafu Musa akasema mimi hapa.
Naye akasema, usikaribie hapa.
Naye akasema, usikaribie hapa. Tumeangalia habari ya Abraham. Mungu anamuita, anampa majukumu, anamwambia toka uende katika nchi nitakayokuambia, lakini ili nikuambie haya, nataka uondoke uende ujitenge na watu hao. Abrahamu akaheshimu sauti ya Mungu, akatii, akaenda. Tumesoma maandiko, Mungu akaanza kumwambia kwamba nitakubariki. Kamwambia kila mtu atakaye kubariki nitambariki, lakini kila mtu atakaye kulaani wewe mimi nitamlaani. Bwana asifiwe. Sasa hapa tunaangalia habari ya Musa huyu. Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Musa, na katika kazi ya utumishi Musa alifanya kazi nzito sana, ijapokuwa watu hawakutambua, ijapokuwa hata ndugu zake hawakutambua wakati akiwa Misri. Sasa amekimbia kwenda maeneo haya ambayo Mungu amemtokea. Sasa unaona Anamwambia, anamtokea Musa, anamwambia Musa, mimi sasa nimesikia na nimeona tabu za wana wa Israeli. Ndugu zangu, katika dunia hii usije ukaona mtu amevaa vizuri anatembea barabarani. Kuna wengine kunapokucha namna hii, jua linachomoza hapo, linapokwenda kwamba linakwenda kuanguka pale, kama angekuwa na uwezo angelirudisha lianze upya. Usiku halali, hana raha, ni tabu. Kuna watu katika dunia hii wananyongwa na mapepo na majini. Kuna watu wanateswa, kuna watu wanateswa na ulevi, kuna watu wanateswa na ukahaba, kuna watu wanateswa na uvuta bangi, kuna watu wanateswa na matatizo mbalimbali. Hai, Mungu wa mbinguni anayaona. Sasa kwa sababu anayaona, ndio maana amekuita wewe, ili wewe akutumie wewe, akutume wewe uende kuwatoa wale watu ambao wanateswa na mapepo na majini. Hakuna njia nyingine. Kinachotakiwa mpendo ni kwamba wewe kama kijana, hebu kubali Yesu akutumie wewe. Unajua sisi hapa tulipo hapa, si ndio? Tuko hapa, si ndio? Tukipata watu katikati ya hapa, hata watu hawa au watu 20 tu katikati hapa, na kuambia hivi, Serengeti tunaipindua.